Kwa hiyo wewe unataka kuniambia kumbe kipindi chote unanichanganya mimi pamoja na mke wangu, si ndivyo?
Ulitakaje?
Sio nilitakaje, nimekuuliza swali. Hiyo mimba ni ya nani?
Sikiliza nikwambie. Tena acha kunichanganya. Yaani ukiendelea kunivuruga naenda kuyamwaga.
Oya, vipi mwanangu?
Safi.
Fresh eh?
Ah, fresh kiongozi.
Mambo ni aje?
Fresh kaka.
Ah, mwanangu. Yule binti ulionitafutia amefanya kazi. Amefanya kazi. Amefanya kazi.
Sawa sawa.
Yaani katisha mpaka katisha tena yani. Huwezi amini. Unaelewa? Yaani amefanya vile nilivyokuwa nahitaji afanye.
Ndio maana mimi mwenyewe nikamchagua yeye. Najua yule asingeniangusha kaka.
Na ule mzigo ambao uliokuwa unauhitaji mimi nimeona nikukamilishie ndugu yangu. Mimi nakupatia ndugu yangu mzigo ule uliokuwa unahitaji.
Asante kiongozi. Asante kiongozi. Asante toka. Yaani unasikia?
Eh.
Yeye jana tulivyoachana pale.
Eh.
Yaani nilipofika nyumbani nilitembea kwa kunyatanyata. Maana si unajua tena yule mke wangu. Ili issue kama ile siendelee.
Eh.
Nikanyata nikaingia ndani nikalala. Ulipokucha.
Eh.
Vita vikaendelea kama jana. Yaani ya jana ikabadilika kama leo.
Oya, sio poa eh.
Yaani nashukuru mkuu. Nashukuru kwa hii hela hii.
Oya, tuko pamoja mwana.
Asante pamoja.
Sasa na wewe nenda kasolve hilo tatizo.
Haina shida mkuu wangu.
Fresh mwanangu.
Asante.
Eh, haina noma mwanangu.
Kwa balaa tu.
Ni wewe umetisha mwanangu.
Asante.
Poa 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 mwanangu.
Poa poa.
Haina noma.
Kwa hiyo Chuse, zote kumbe mimi ulikuwa unaniactia, si ndio? Hmm? Kumbe ni una mwanamke mwingine nje tofauti na mimi, alafu ni ana mimba yako.
Iza. Mara kakaangu, mara mimba. Hivyo unanitafuta nini? Au kwa hiyo unataka nini?
Hakuna ninachokitaka. Ila unipende.
We, Melissa. Melissa! Wewe mwanamke, umekuja kufanya nini nyumbani kwangu?
Nimekuja kufuata nini? Nimekuja kufuata hela ya matumizi.
Pesa matumizi ndio uje nyumbani kwangu bila taarifa?
Kijana watu anateseka kule. Na sio yeye tu, hata mamake anateseka kunihudumia mimi. Afu wewe baba mwenye mimba umekaa tu huku unakula raha zako.
Ngoja kwanza nikwambie. Hiyo mimba unasema mama anahangaika, sijui kijana anahangaika. Sio mimba ya Chuse ya kwangu?
Ya kwako sio ya Chuse.
Ilikuwaje sasa uje kusema kwamba ni ya Chuse? Alafu sikiliza kitu kimoja. Mke wangu yuko ndani. Na hapa nyumbani sitaki migogoro. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo naomba uondoke nyumbani kwangu. Tafadhali. Nakusihi, naomba uondoke nyumbani kwangu. Ondoka nyumbani kwangu.
Baba.
Vipi? Kuna chochote umesikia? Ikra mwanangu. Kuna chochote umekisikia hapa sasa hivi? Eh? Mwanangu Ikra. Kuna shida gani? Mbona mama na mtoto mnalia? Mke wangu. Ikra mwanangu. Mke wangu sielewi. Mbona mnalia?
Mume wangu, tulisikia ni kweli. Ina maana na mwanamke nje na ana mimba.
Ah, mke wangu, mimba kivipi? Niko nimelala hapa naota tu mke wangu. Mimba kivipi? Mbona sielewi ndio kinachokupelekea mke wangu unalia hivyo kweli? Ni ndoto. Nimeota ndoto. Wife. Wife. Unaenda wapi wife? Mwanangu. Mwanangu Ikra.
Wewe dogo. Ndio wewe ulinichukulia siku ile buku?
Sio mimi baza.
Hapana, ni wewe mwenyewe.
Unifananisha?
Hapana, mlikuwa wawili tena siku hiyo.
Ah.
Ni wewe mwenyewe.
Neno tuko wawili.
Hapana, ni wewe. Wewe. Simama hapo.
Sasa mwanangu, inabidi uende ukahemee. Kwa kuwa Chuse yuko hapa akusindikize dukani, muende mkalete mboga tupike watoto wangu. Sawa? Hela hii humu ndani. Alafu nilikuwa nataka na kinguo changu nipelekee pale kwa fundi. Sawa, hela hii hapa. Sawa mwanangu? Muende mkahemee. We Chuse! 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 Hebu nenda na mwenzio ukamsindikize dukani.
We mpenzi wangu. Chuse. Chuse. We Chuse.
Hadi kama utoniacha.
Nakuahidi mpenzi wangu. Nitakupenda. Nitakuthamini milele na milele. Siwezi kukuacha, nakupenda.
Chuse. Chuse.
Mzogo, kumbe mimi ulikuwa unaniactia, si ndio?
We Chuse. Jamani. Chuse.
Wewe vipi bwana? Nisikize wewe. Nakuchukia. Unajua nakuchukia. Alafu mama utakunipatia kitu ambacho sikijui mimi. Usimjui, simtambui. Sikize. Nakuomba, sitaji kukuona hapa kwetu. Na naomba uondoke.
Mama.
Wewe simama hapo ndo. Wewe hivi wewe. Mke wangu hivyo. Go.
Da. Oh.
Da, blaza, najua mimi nilikuwa nimetumwa na dingi yangu, sasa nimepotea njia. Naomba uniazime simu yako, nimcheki mara moja, dakika mbili tatu nakurudishia.
Ah, simu.
Eh.
Ah, chukua.
Da, barikiwe bro. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.